Unaweza kuwa na miguu mingi kama jongoo na usiende spidi kubwa. Tunataka uwe na miguu michache uende kwa spidi kubwa kama mbuni. Maana yake nini, ndugu zangu? Tunapoongea habari ya utakatifu, kuna wengine tumejibisha kujishughulisha na mambo mengi mengi mengi. Tuna vyama vya kitume zaidi ya 6. Tuna shughuli mbalimbali nyingi. Mtu anatoka Ijumaa na Jumatatu anasema ninaenda kwenye mkesha. Sasa huko nyumbani mume anapikiwa na nani? Huko nyumbani shughuli zitafanywa na nani? Huo mkesha umemsaidiaje? Tunataka mambo ya kiroho yasaidie maendeleo ya kijamii kuanzia ngazi ya familia yako. Unasema kweli umefunga sawa, lakini mbona bado unawakasirikia wengine? Mbona bado unatukana wengine? Utakatifu utaupata kweli? Kwa hiyo tunaalikwa ndugu zangu, juhudi zozote au mazoezi yote ya kiroho lengo lake ni kutupatanisha na Mungu tuwe watu wema zaidi. Yohane Paulo wa Pili pamoja na mengine yote, miguu yake ilikuwa mitatu. Miguu yake mitatu au tunasema miwili. Ekaristi Takatifu kwa maana ya kuadhimisha misa takatifu, kuabudu Yesu Ekaristi na mama yetu Bikira Maria, pamoja na shughuli zingine za kitume. Hakuwa na mambo mengi sana, alikuwa ni mtakatifu. Kwa hiyo tunaalikwa na sisi pia tusiwe na miguu mingi sana tukaenda polepole. Tuwe na miguu michache inayoeleweka ili tuweze kwenda kwa spidi kuweza kufika mbinguni. Maana yake kufikia utakatifu. Unaweza kuwa na mengi ukatawanya nguvu ukashindwa ushike kipi uache kipi. Kuwa na vichache ambao unavifanyia kazi kwa ukamilifu na vinakupa pia matokeo haya.